Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Ikiwa ni siku ambayo Wizara ya Elimu imetangaza matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu. Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i hii leo ametangaza rasmi matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu, na tofauti na miaka mingine matokeo hayo yametolewa mapema zaidi, lakini kinyume na matarajio ya wengi, orodha ya shule bora bado haijatolewa, lakini mwanafunzi bora alipata alama 436 kati ya 500, ikiwa chini ya yule bora wa mwaka jana aliyepata jumla ya alama 449.
We had 942,021 candidates sit for KCPE in 2016. Out of these, 49.7% were girls and 50.3% were boys. This is a slight increase from the candidature in 2015. In 2015, we had 938,912 candidates who sat for KCPE. So you can see that we have a slight increase of about 1.4%. The highest candidate this year in KCPE scored 436 marks. That is a drop because the highest candidate in 2015 scored 449 marks. A total of 5,190 candidates scored 400 marks and above. This is compared to the year 2015, when we had 7,560 candidates scoring 400 marks and above. So you can see in terms of the highest score, there's a drop of 31%. You will notice when we give you the raw data and statistics that actually the curve in terms of the distribution of scores is very normal, as it were. We have maintained very solid integrity in the management of this exam.
Naam, Kevin Mutua Ngatia ndiye mwanafunzi bora mwaka huu akiwa na alama 436. Ni Kevin Mutua Ngatia kutoka shule ya Tender Care Academy. Tutaweza kukuletea taarifa zaidi kumhusu baadaye, lakini kwanza matokeo ya KCPE mwaka huu huenda yakawapa matumaini mapya wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwani sasa wameorodheshwa pamoja na wenzao. Kwenye hatua ya kutia moyo, mwanafunzi bora zaidi mwenye mahitaji maalum ametofautiana kwa alama chache sana na yule bora zaidi nchini akipata alama 421 kati ya 500.
Special attention to our special needs candidates. We registered 1,950 special needs candidates. And even when we planned the exams, again, because of the directive the president gave, we made special contingent arrangements for special needs candidates. And when we look at their performance, it's very impressive. Some of our national schools have now adopted an integrated mechanism. So some of our special needs candidates will actually be admitted in the national schools as we go forward. So we had a raft of measures to support the special needs candidates. The top special needs candidate scored 421 marks. So you can see it compares very well.
Na mtazamaji, wakati huo huo, waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i ametangaza kuwa hakutakuwa na visa vya udanganyifu katika mitihani ijayo kutokana na mipango maalum ambayo imewekwa na Wizara ya Elimu kuhusiana na kuwa haswa wale wanafunzi wa kibinafsi itawabidi wafanye mitihani katika taasisi za Wizara ya Elimu ili kuweza kupunguza visa vya udanganyifu ambavyo anasema vimetokana zaidi na wanafunzi wa kibinafsi ambao wamekuwa wakifanya mitihani katika maeneo yasiyoeleweka. Lakini tukisalia na suala hilo la mtihani wa KCPE, hapa studioni basi niko naye Mwalimu Otoa Sifuna ambaye nitakuwa naenda kwake hivi sasa ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na matokeo ya hii leo na hisia zao kama walimu. Asante sana Bwana Otoa Sifuna kwa kufika katika studio zetu. Kwanza kabisa, wakati huu tumeona kwamba matokeo yametoka mapema zaidi ya inavyotarajiwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Jambo hilo limekufanya uhisi vipi kama mwalimu?
Sisi kama walimu tumeshabikia kabisa, tumefurahia juhudi alizokuwa nazo waziri Bwana Fred Matiang'i.
Aliposema mtihani hata ulipokuwa unaanza, nakumbuka tulikuwa hapa tukajadili, wengine wetu tulikuwa katika mikakati ya ku supervise na kuinvigilate hii mitihani. Alipeana ahadi kwa wanafunzi, kwa wazazi na hata sisi walimu na the nation kwa ujumla. Akasema kwamba wanafunzi watapata matokeo yaliyo halisi. Na leo hii dadangu, matokeo yametoka. Kwanza imeshangaza wengi, hakuna hata aliyejua, wajua brother wa Matiang'i mwenyewe yuko kwenye NAT na hata hakujua kwamba mtihani unatoka leo. Sisi kama walimu hatukujua ya kwamba wanafunzi wamepata off guard. Kwa hivyo niliposema hapa nitarudia, iwapo tutapata kina Matiang'i wawili watatu katika hii nchi, na kuambia kwamba tutaweza kupata mchapakazi kama Matiang'i huyu, tumemshabikia, kazi njema, tumempa kongole. Sasa wazazi wataweza kujipanga vilivyo, ndio watoto waende shuleni Januari inapofika. Unajua kwamba Disemba imekuwa na ikiwa inakuja, wazazi wamekuwa na mikakati ya kwenda kule, wanatumia hela nyingi katika raha ya Krismasi, lakini sasa hivi mzazi anajua na umeona kwamba amesema tena
Naam, wacha nikukatize kidogo ili uniweze kunieleza zaidi kuhusiana na matokeo haya. Ni kuwa inaonekana ule muda ambao umechukuliwa katika kusahihisha mitihani hii ulikuwa mfupi kulinganishwa na miaka ya awali. Ni nini ambacho kimefanya tofauti wakati huu ambapo tunaona mitihani imesahihishwa katika muda mfupi?
yeah. Actually chenye kimetendeka ni kwamba walimu waliitwa marking centers mapema sana, na katika kusahihisha kwenyewe waziri amekuwa pale pale na ameweza kufupisha pia hiyo process ya computation. Imekuwa ya kwamba tukimaliza kusahihisha mitihani muda mwingi sana unachukuliwa katika ile hali ya analysis na computation, na hapo ndipo hata waziri pia alipokuwa anatoa haya huu mtihani alisema ya kwamba huenda kuna njama au kumekuwa na chini ya maji katika kukarabati haya matokeo, na kwa hivyo sisi kama walimu tumeshabikia kwa sababu wengine wetu tulitoka marking centers sio wiki mbili iliyopita na umeona mtihani umetoka leo.
Naam. Naam. Bwana Sifuna, natarajia kwako ili uweze kutueleza zaidi, lakini kwanza tupate ile taarifa kuhusiana na kile ambacho Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i amesema kuhusiana na kuhakikisha kuwa visa vya udanganyifu katika mitihani havitakuwepo tena katika miaka ijayo kutokana na mikakati ambayo imewekwa na Wizara ya Elimu.
The examination did not leak. We did not leak anywhere at all. We had only 21 incidents across the country of malpractice or attempted malpractice. The classic case was from Wajir, where cell phones were collected from candidates. And we took the cell phones, we have had them analyzed. They were collected before the examination began. The supervisor in that center and the principal and all the other people who are involved, who will actually be disciplined because that process has started, who allowed it to happen. We collected the cell phones before they began. We have analyzed the cell phones and the content and the communication using our security systems, and we can see that teachers were seated in the bush and trying to send answers to their students using those cell phones. For the first time in the history of KCPE, there is no candidate whose results are going to be cancelled. All our kids get their results. No candidate is going to lose their results. And these 21 cases we had is the lowest number of cases of malpractice or attempted malpractice that we have ever had in the history of KCPE.
We will never go back again to the level whereby a child is given the results he did not or she did not achieve. It will be a flawless, seamless examination in future. And I think this is the beginning.
Naam, mwalimu, kuna suala lingine ambalo limezungumziwa na Waziri Matiang'i katika hotuba yake haswa kuhusiana na shule za kibinafsi ambazo mwaka ujao hakutakuwa na lile jambo ambalo linasemekana kuwa vituo viwili vya mtihani vinasajiliwa katika shule moja. Je, kama walimu mnahisi hatua hiyo italeta tofauti gani katika Wizara ya Elimu?
Itakuwa ni hatua njema sana. Wajua, mimi mwenyewe nimeweza kuwa supervisor for sahi miaka 5 hivi, na aliposema waziri ni ukweli kabisa ya kwamba informal centers imekuwa kwanza, wewe kama supervisor unapata shida kabisa hata kuidentify mwanafunzi aliye kamili, kwa sababu impersonation imekuwa yenye kiwango cha juu kabisa katika informal centers. Sasa sisi kama walimu tunasema kwamba mikakati kama hii itachangia katika kuweza kupunguza au mimi mwenyewe kama mwalimu nimefurahia kwamba for the first time hakuna mwanafunzi atakayepoteza atakaye kosa kupata marks, alama yake.
Matokeo yake.
Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba mwanafunzi amekuwa shule miaka 8 au miaka 4 zaidi katika shule ya sekondari na anaweza kukosa kupata matokeo kwa sababu ya udanganyifu. Sisi kama walimu hatutaki, iwapo tutapata matokeo yaliyo mema kama sasa hivi, hata kazi yetu kama sisi walimu, Mashirima, tunaweza sema ya kwamba tumefanya kazi njema. Na sisi kama walimu tunafunza syllabus. Tunapofunza iwe ni kazi sasa ya mwanafunzi kufanya bidii yake apate alama iliyo yake.
Naam,
Lakini niliposema last time hapa ni kwamba hii tabia ya wizi wa mitihani sio kwamba blame game ni ya mwanafunzi peke yake. Imekuwa ya kwamba sasa cartels ambao waziri, bwana waziri, napenda hawa jamaa wawili, Waziri Matiang'i na Professor George Magoha. Hawa jamaa iwapo tutakuwa nao kwa muda ulio mwema kabisa. Wajua sasa inchi kama hii yetu, mtu anapochapa kazi hivi utaona kesho hivi ameondolewa.
Tuzungumzie kidogo suala la kuorodheshwa kwa shule na wanafunzi. Ni jambo ambalo wengi walikuwa wametarajia kupata orodha ya wanafunzi bora zaidi, shule bora zaidi humu nchini, labda kutokana na jinsi ambavyo Waziri Matiang'i amesema kuwa hawawezi kutangaza ama kuorodhesha shule na wanafunzi.
Yeah.
Je, kama walimu mlihisi vipi mliposikia hivyo?
Sisi kama walimu twaelewa ya kwamba NEC Amendment Bill ilipitishwa president akasign bill, lakini waziri mwenyewe amesema kwamba bado fine tuning ya hiyo procedure ya kurank bado. Lakini sisi kama walimu hatuna shida sana na ranking. Hata ranking ingefanywa leo hatuna shida na ranking kwa sababu hata katika michezo yoyote, iwe football, iwe any kind of competition, utapata kwamba utajivunia kabisa ukiwa umechukua nafasi ya kwanza.
Naam. Naam.
Sasa hivi imekuwa vigumu sana katika nyinyi kama wanahabari kupata mwanafunzi aliyepata alama ya juu au ni shule ipi. Lakini iwapo kuna ranking, na hatuogopi ya kwamba ranking ije, kwa sababu itaweza kuonyesha kwamba kuna walimu wachapakazi na walimu wanaostahili ku up their game. So ranking sisi kama sisi walimu hatuna shida nayo.
Mnafurana. Naam, sawa sawa. Mwalimu Otoa Sifuna, nitarejea kwako katika muda usio mrefu, lakini kwa sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo mwanahabari wetu Frank Otieno yuko huko ili aweze kutueleza hisia za wanafunzi katika eneo hilo. Frank, uko katika shule gani?
Asante sana studio. Hapa ni katika jiji la Kisumu. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Ikiwa siku ya leo basi watahiniwa wote wa mtihani ya kitaifa ya KCPE mwaka huu wanasherehekea matokeo hayo ambayo yalitangazwa rasmi hii leo naye waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i. Na hapa niko katika shule ya msingi ya Golden Elite katika jiji la Kisumu ambapo wako na mshindi kijana ambaye amehitimu na kupata alama 421 ambaye ningependa basi muda si mrefu basi nijiunge naye ili ajiunge nasi basi. Kijana, kwanza hongera sana, hongera sana, chukua mkono wa hongera. Hujambo lakini?
Ujambo.
Hujambo?
Sijambo.
Jina lako nani?
Bernard Ochieng Kayero.
Bernard Ochieng Kayera. Bernard Ochieng Kayera, KTN News imefurahi sana kukupata. Kwa hivyo ungependa labda utuambie kwamba wewe ulipata alama ngapi na hizi taarifa ulizipokea vipi? Nitakushikia, wewe ndio ongea tu.
Nilipata alama 421.
Na hizi habari ulikuwa unatarajia kwamba leo hii Waziri Matiang'i angetangaza haya matokeo?
Sikutarajia.
Endelea kuongea maana ni mshindi bwana. Mshindi lazima azungumze, uchangamke bwana.
Nilikuwa tu nyumbani nikipoa, lakini nilisikia dadangu akiniita chumbani kuwa Fred Matiang'i anatangaza matokeo.
Ndio. Anaitwa Waziri Fred Matiang'i, sio rika yako bwana. Kwa hivyo sema Waziri Fred Matiang'i alikuwa anatangaza, sema hivyo.
Dadangu akaniita kuwa Waziri Fred Matiang'i alikuwa akitangaza matokeo.
Naam. Kwa hivyo waziri alipotangaza kwamba leo hii matokeo yanatangazwa, hakuna aliyefutiwa matokeo yake. Je, ulipokea vipi taarifa kwamba hakuna udanganyifu katika mwaka huu?
Taarifa
Ongea, ongea, ongea.
nilizipokea taarifa vizuri tu, lakini
Nakuuliza. Wakati uliambiwa kwamba there was no cheating this year, how did you receive the result, the news about no malpractices reported anywhere?
I received the news joyfully.
Na kwa hivyo basi wanafunzi ama watahiniwa mwaka kesho, basi ungependa kuwapatia ushauri gani kuhusu kudanganya katika mitihani ya taifa?
Wakuwe tu wakitia bidii kila mahali na wasome vitabu vyote, wakuwe wakifanya uchunguzi kila mahali.
Ungependa kwenda shule gani kidato cha kwanza?
Starehe Boys.
Starehe Boys. Asante sana, ni mshindi wa katika shule hii ya Golden Elite hapa jijini Kisumu, ambaye bila shaka ako na watahiniwa wenzake ambao ningependa pia wajumuike nami hapa mmoja baada ya mwingine. Kama kunaye mmoja hapo basi ningependa aje. Hujambo kijana?
Hujambo.
Sema si jambo. Kisumu hapa mjui Kiswahili bwana. Nikisema hujambo unasema si jambo, sio hujambo. Hujambo.
Sijambo.
Jina lako nani?
Meshack Were.
Meshack Were. Meshack Were, umepata alama ngapi ndugu yangu?
418.
Hongera sana. Sasa tukuulize, juhudi za Waziri Matiang'i katika kupigana na udanganyifu wa mitihani ya taifa, je, umezipokea vipi hizo juhudi zake?
Vizuri kwa kuwa unajua mwanafunzi ambaye anatia bidii kisha wengine wanadanganya, hafurahii, hasa wale wanadanganya wakipata alama nzuri kisha yeye haonekani. Kwa hivyo wale ambao wanatia bidii kama sisi ni tunafurahia akifanya kama
Aha. Kwa hivyo nyinyi hamkujaribu hata kufanya udanganyifu wote.
hapana.
Mlifanya vipi ili udanganyifu usiwepo?
Matayarisho yetu ya kila mwaka vizuri, kisha tunapata alama tulizotarajia na tumezipata.
Katika hii shule bila shaka najua kuna msichana pia. Hebu kama tuone kama kuna msichana hapa. Njoo mara moja hapa. Hongera sana binti, hujambo?
Sijambo.
Kiswahili kinawachenga watoto wa Kisumu, lakini tutawaruhusu kwamba ili uende kidato cha kwanza basi uende ujifunze zaidi Kiswahili, kwamba ukisalimiwa hujambo unasema si jambo.
Sijambo.
Naam, hujambo?
Sijambo.
Jina lako nani?
Paula Ivy. Paula Ivy.
Paula IV.
Naam.
Paula IV, hebu tuambie kwamba ulikuwa index namba ngapi na umepata alama ngapi?
Nilikuwa index nambari ya 5. Nilipata alama 407.
407.
Naam.
Hongera sana. Kwa hivyo una matarajio yapi maishani mwako? Maanake umekamilisha elimu ya msingi ukiwa ungali mtoto mchanga hivi vizuri tu, msichana mdogo. Kwa hivyo ungependa kufanya nini maishani na unatoa wito gani kwa wasichana wenzako ambao labda wanakata tamaa katika masomo yao?
Ningependa kuzidisha masomo yangu na usaidizi wa walimu na wazazi wangu. Na pia ningependa kuhimiza wasichana wale wadogo ambao wako huko mjini wasikate tamaa, liwe liwalo, wazidi kutia bidii kwa kuwa hakuna ambacho kinakuja kirahisi. Lazima tuungane mikono na tu.
Na tu ha. Asante sana Mashirima Kapombe, ukiwa hapo studio basi kama unanipata basi ndio hivyo basi, niko na watahiniwa katika shule ya msingi Golden Elite hapa Kisumu. Ni shule mojawapo ambayo huwa zinatia fora sana katika mitihani ya taifa KCPE. Hivyo basi ningependa basi kufunga udhia kwa kuongea naye meneja wa shule hii atuambie kwamba je, walifanya mambo gani ili kuhakikisha kwamba hali ni shwari. Meneja, jina lako nani?
Jina langu ni Joan Kefa Ochome.
Na Mbio Chome, tuelezee kwamba hao wanafunzi walikuwa wangapi na kufikia sasa mmepata matokeo ya kama labda kina nani?
Wanafunzi walikuwa 50, tumepata matokeo yote na tumefurahia sana sana. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru walimu na wazazi na kila mtu ambaye alisaidia kuhakikisha kwamba wanafunzi wamepata matokeo haya.
Na mlikuwa mnatarajia kwamba leo matokeo yangetangazwa?
Mimi kibinafsi sikutarajia matokeo yatatangazwa.
Hata mimi sikutarajia.
Nilikuwa Kakamega, kisha nikasikia mwenzangu akisema Waziri Daktari Matiang'i anatangaza mtihani, nikasema hapana hapana. Kisha nikajaribu kupigia walimu wote, pia hawakuwa wanajua, kila mmoja alikuwa anakimbia kwenda kutazama runinga, wakahakikisha mtihani ilikuwa inatangazwa. Kwa hivyo hatukuwa na matarajio.
Bi Ochome, swali langu la mwisho ni kuhusu juhudi zake Waziri Matiang'i kupigana na udanganyifu wa mitihani. Hebu tuelezee kwamba ulizipokea vipi juhudi zake?
Tumefurahia sana kama shule ya Golden Elite School. Sisi tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii na kila mwaka tumetayarisha watoto vilivyo, na saa zingine tunaangalia tunatayarisha watoto, kisha mtihani ikikuja unaona shule ambazo hazikuwa zina hata kuwa karibu nanyi katika mtihani, unaona wanang'ara, wanaruka. Sasa sisi tumefurahia.
Wanang'ara, wanang'ara. Vijana we! Vijana we! Asante sana. Basi ni shule ya msingi Golden Elite ambao mmesikia wenyewe kutoka kwenye vinywa vyao kwamba wamefurahia na kuchangamkia matokeo haya. Vile vile juhudi za Waziri Matiang'i zimepewa kongole kwamba yeye amepiga vita, na wale ambao walikuwa wanamkosoa awali basi hii leo basi wamesikika wakipongeza, akiwemo katibu mkuu wa chama cha KNUT Wilson Sossion akisema kwamba Waziri Matiang'i amefanya vizuri. Kwa hivyo basi kutoka hapa Kisumu, jina langu ni Frank Otieno na warudisha hadi studio kwako Mashirima Kapombe. Kwa heri.
Naam, asante sana Frank Otieno hapo kutoka kaunti ya Kisumu. Tunamuita mwalimu Frank Otieno na jinsi anavyotangamana na wanafunzi, unajua kweli ni mwalimu. Mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea hadi katika mji wa Eldoret ambapo mwanafunzi wa shule ya msingi ya Hill School amepata alama 431. Elvis Kosgei, tueleze yanayojiri huko.
Shukran sana mtazamaji, na nipo katika shule ya msingi ya Hill School katika eneo la Eldoret County ya Uasin Gishu, na kwa bahati nzuri tumeweza kujiunga na mwanafunzi bora aliyeweza kukwangura alama ya 431 katika mtihani wa KCPE mwaka 2016. Mtihani ambao ulitangazwa rasmi na Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i, ambapo alisema visa vya udanganyifu na hasa walimu kuweza kushirikiana na wanafunzi viliweza kupungua kwa kiasi kikubwa. Na hivi sasa nitataka tu kujua kutoka kwa Juliet Msimbi, mwanafunzi aliyepata alama 431, atuambie tu hisia zake ni zipi na alipata habari hizi akiwa wapi. Shukran sana Juliet, labda ulipata habari hizi ukiwa wapi na ulihisi vipi?
Nilipata habari hizi nikiwa nyumbani. Hatukuwa tumetarajia matokeo yatatokea leo, lakini tulifurahi tu. Halafu hisia za kushtuka zilikuwepo kwa sababu hatukuwa tumetarajia. Baada ya kupata matokeo mazuri tulifurahi, tukaimba, tukashukuru Mungu kwa yote aliyotutendea.
Je, ulitarajia kwamba utapata marks 431 na ni jitihada gani uliweza kutia ndio ukaweza kupata hizo alama?
Mimi nilitarajia matokeo mazuri, lakini sikujua kama nitafikisha hiyo matokeo 431. Ilichukua jitihada bambam za kuweza kujitayarisha vyema na pia kutegemea walimu na kutopoteza huo msimamo, na ndipo nikaweza kupata hii alama nzuri.
Ndio nitarajia kwako. Labda ningependa kusikia kwa mzee, uliko wapi labda hizi alama zilipoweza kutolewa? Uliko wapi? Ulikuwa unafanya nini?
Asante kwa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa kazini, nafanya kazi Moi Teaching and Referral Hospital, na tulikuwa operation theater. Nilikuwa kama tunaendelea na kazi kama kawaida kusaidia wagonjwa. Sasa mama akanipigia simu kunielezea, lakini sikuwa nimevaa nguo kirasmi ya kazi, lakini nilikuwa na kama na assist kwamba operation iendelee mzuri.
Nilikuwa nyumbani na mtoto wangu wakati results ilipoannounziwa, na vile tulisikia habari njema ya kwamba amefanya vyema, tulishangilia sana na tukaimba tukimsifu Mungu.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo neno lako la mwisho?
Nataka kuambia wale ambao bado hawajafika darasa la 8 waendelee kujikaza na waendelee kujikaza na wasiwahi kupoteza ule mwelekeo ili waweze kufanikiwa maishani mwao.
Ndio. Ulisema ungependa kujiunga na shule gani baadaye na ungependa kufanya taaluma gani unapohitimu katika chuo kikuu?
Ningependa kujiunga na shule ya upili ya Alliance, na taaluma ambayo ningependa kuifanya ni kuwa neurosurgeon.
Ndio maneno yake Juliet Msimbi, mwanafunzi ambaye aliweza kukwangura alama 431 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka 2016, mtihani ambao ulienda vyema bila visa vyovyote vya udanganyifu. Shule ya msingi ya Hill School ambayo ipo katika eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mojawapo tu ya shule ambazo zinaaminika kwamba zinafanya vyema katika mtihani wa kitaifa. Na neno lake la mwisho kutoka kwa Juliet ni kwamba jitihada haiondoi kudura na Mungu amtupi mja wake. Elvis Kosgei katika eneo la shule ya msingi ya Hill School, kaunti ya Uasin Gishu.
Kutoka Uasin Gishu moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu wa eneo hilo Francis Mtalaki yuko huko ili aweze kutueleza hisia za wanafunzi katika kaunti hiyo. Mtalaki, uko katika shule gani na wanafunzi wamepata alama gani?
Na Mashirima, kwa sasa nipo katika shule ya msingi ya Ganjoni na hii ni shule ya msingi, lakini hapo awali nilikuwepo katika shule ya St Kelvins katika mtaa wa Nyali ambayo huwa inafanya vyema katika pwani ya Kenya, hususan katika kaunti ya Mombasa, ambapo mwanafunzi ambaye tumeweza kupokea matokeo yake na anaongoza ni Martin Oduor ambaye ana alama 421 na akifuatwa naye Rastas Ochieng ambaye ana alama 419. Lakini hapa katika shule ya Ganjoni ambayo ni shule ya msingi, Mashirima, amini usiamini kwamba nipo na mwanafunzi ambaye ameweza kupata alama 411 ambaye anakwenda kwa jina Mwakaba John, na ningependa sasa kumuhusisha katika mahojiano haya. Labda unajihisi vipi na safari imekuwaje?
Najihisi vyema sana kwa matokeo yaliyotoka. Ni namshukuru Mungu tu kwa matokeo.
Ulikuwa umetarajia utapata alama hizi?
Sikutarajia, kusema ukweli sikutarajia. Sikutarajia kabisa.
Na labda kutokana na zile bashasha, ningependa basi kumuhusisha mzazi ambaye aweze kunieleza mawili matatu. Kama mzazi, mtoto anatokea wapi? Ulitarajia hili?
Kusema ukweli, imemgharimu Mungu mtoto kama huyu kupata marks kama hizi, na hivyo utukufu umwendee yeye. Nina furaha sana, na hivyo furaha yangu yani siwezi elezea zaidi, yani ni kushukuru tu Mungu.
Naam, shukran sana. Na Mashirima, basi yupo pia msichana ambaye ameweza kufanya vizuri katika shule hii na sasa ningependa kumuhusisha kwa mengi zaidi. Maybe you can begin by telling us how do you feel?
I feel very excited. I'm so happy. Yes.
And did you expect this?
I expected the best and it's the best.
And labda nikimuhusisha pia mzazi labda nikimuhusisha mzazi, labda utuweze kutueleza kama mama mzazi ambaye umeweza kumkuza mtoto huyu, amekuwa msichana wa aina gani?
Angela amekuwa mtoto mtiifu na kwa masomo pia amekuwa akijaribu sana. Kwa hivyo tunasema kwa haya yote tunampatia Mungu sifa. Tunafurahi sana kwa matokeo.
Labda ukiweza kumkuza alikuwa kwa msichana wa aina gani?
Alikuwa msichana ambaye anapenda sana masomo. Kwa kweli, kwa kusema ukweli, usiku hajakuwa akilala tu kwamba sisi ndio tunamwamsha, yeye mwenyewe huamka peke yake, yosoma peke yake, na pia anatuhusisha kama wazazi ili tuwe tunaweza kumleta na kujua nini inaendelea katika masomo yake.
Naam, shukran sana. Naam, kwa niaba ya watazamaji, labda hao wote wamefika hapa kuweza kusherehekea kile ambacho wanafunzi hao wawili wameweza kufanya katika kipindi cha miaka 8 ambao wamekuwa katika shule hii ya umma, na pengine zile bashasha na mahanjam ambayo yameweza kuwepo katika miaka ya nyuma. Kwa wakati huu basi katika kaunti ya Mombasa shughuli bado zinaendelea kama kawaida, lakini jinsi matokeo yatakavyozidi kutirika kutoka kaunti ya Mombasa na pwani ya Kenya tutazidi kuwafahamisha mengi, lakini kutoka kwangu basi ningependa kuwaregesha studioni katika kaunti za Nairobi. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Mtalaki hapo akiwa anatupa hisia za wanafunzi na wazazi kutoka kaunti ya Mombasa kufuatia matokeo ya KCPE mwaka huu kutangazwa mapema hii leo na Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i. Basi tukisalia na Waziri wa Elimu, hii leo ameweza kutangaza kuwa wanafunzi ambao wameweza kupata matokeo yao hii leo wataweza kujiunga na shule ya upili kwa kidato cha kwanza ifikapo Januari tarehe 9, na mchakato huo wa kuweza kutoa barua za mwaliko kwa shule ya upili itaanza wiki ijayo.
Now, Form 1 selection begins immediately. We will meet here on 9th of December to wind up the selection for national schools and all that. And we want our children to report to school on 9th of January, the Form 1s. I would like that every parent goes to Christmas this year knowing where their children are going to go and knowing what is going to happen. So letters for Form 1 admission will be available and will be given before Christmas. We are all going to be working to be sure that our children get their letters so that when we are done with the Christmas holidays, we do not waste a month or 2 months the way we have been doing in the past, where we waste 2 months, 3 months in some cases, and some children report to school in March and so on. There is no need to waste time that way.
Kelvin Mutua Ngatia ndiye mwanafunzi bora zaidi humu nchini katika mtihani wa KCPE mwaka huu kutoka shule ya Tender Care Academy akiwa amepata alama 436. Moja kwa moja basi na kupeleka hadi mahali ambapo Kevin yuko. Mwanahabari wetu Caroline B yuko naye hivi sasa. Caroline B, tueleze hisia za mwanafunzi bora zaidi humu nchini mwaka huu.
Ndiyo Mashirima, nipo katika shule ya Tender Care Academy hapa Komarock, na ni sherehe kubwa sana kwa wanafunzi, kwa walimu na hata marafiki ambao wameweza kukongamana katika eneo hili ili kuweza kusherehekea matokeo ya mtihani ambao iliweza kutangazwa siku ya leo. Na sasa ninaungana naye mwanafunzi ambaye aliweza kufaulu katika mtihani huu, anaitwa Kevin Ngatia. Natumai labda Kevin unaweza tueleza unahisi vipi?
Nina furaha na bashasha kuwa katika hapa, kuibuka mshindi, kuwashinda wenzangu na kuwa nambari 1.
Na ulikuwa unatarajia matokeo haya? Ni kitu ambacho ulikuwa umekipangia au vipi?
Nilikuwa nimepangia kupata alama nzuri, lakini sikutarajia kuibuka mshindi.
Na umesema kuwa ulikuwa umepanga vizuri. Labda utueleze mipango yapi ambayo ulikuwa umejitayarisha vipi?
Nilikuwa nimejitayarisha kwa kudurusu, kuyafanya mitihani kama mitihani ya kitaifa, na nilijua kuwa ningeibuka mshindi.
Kwa hivyo utakuwa ukijiunga na shule ya sekondari, unatarajia kujiunga na shule ipi?
Shule ya upili ya Light Academy.
Alafu pia kuna swala ambalo utapata kuwa ingawa mtu anatarajia kujiunga na shule fulani, hatopata kuweza kujiunga na shule hilo. Ikiwa hautaitwa katika shule hiyo ambayo umelitaja, hisia zako zitakuwa zipi? Sijui umejitayarisha kujiunga na shule nyingine kando na hilo?
Ninatumaini kuwa nitaitwa katika shule hiyo, lakini nisipoitwa nitaenda katika shule ya Alliance High School.
Kwa hivyo shukrani sana Kevin na hongera. Kwa sasa ningependa kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hili ili aweze kutueleza alikuwa ametayarisha wanafunzi wake kivipi, manake tumeweza kupokea wanafunzi wanne shule hii ambao waliweza kufuzu katika nchi nzima. Kwa hivyo Bwana Vincent, unaweza tueleza, sijui ulikuwa unatarajia matokeo haya, manake ilipofika asubuhi watu tu walishtukia kuwa matokeo inatoka.
Asante sana. Hatukuwa tunatarajia kwamba tungetoa mtoto wa kwanza katika nchi yetu, lakini tulikuwa tunatarajia watoto wetu wafanye vyema kwa sababu wamekuwa wakitayarishwa vyema kuanzia darasa ya kwanza mpaka darasa la 8. Tulikuwa tunatarajia matokeo mazuri, lakini kwamba tumetoa mtoto wa kwanza ilikuwa ni ajabu kidogo.
Yeah.
Na hapo mwanzoni ulikuwa umenieleza kuwa hii si mara ya kwanza ambapo mmeweza kutoa matokeo kama haya. Kwa hivyo marudio mnafanya kivipi? Labda utuibie siri ili shule zingine ambazo zinatazama waweze kujua hata sisi tunaweza kujitayarisha hivi. Tuibie siri.
Sijui kama nitatibua siri zetu, lakini kwa ujumla naweza kusema kwa sababu kila mtu anajua hivi, kila mwalimu anajua hivi. Mkiweza kutumia silabasi vizuri, muifuate kikamilifu, hiyo ni kujitayarisha tosha. Mtihani ukifikia, ni vyema pia kufanya kudurusu na wanafunzi, kuwapatia mitihani tofauti kupitia mitihani ya KCPE ya miaka ya awali, hivyo tu. Yeah.
Shukrani sana Bwana Vincent. Niko katika shule ya Tender Care Academy ambapo tumeweza kupokea mwanafunzi aliyebobea katika mtihani wa KCPE wa mwaka huu ambaye anaitwa Kevin Ngatia, mwanafunzi ambaye aliweza kuzoa alama 436 na hivyo kuongoza katika nchi nzima. Kwako studio Mashirima.
Wenyewe wanasema kwa kimombo kuwa good things come in small packages. Namuona Kelvin Ngatia hapo, ni kijana mdogo, lakini ile sifa ambayo ameiletea shule yake ni kubwa. Bwana Sifuna, labda unaweza kutueleza kidogo kwa kuwa matokeo haya ndio Kelvin ameongoza na alama 436, lakini alama zake ziko chini ikilinganishwa na yule ambaye aliweza kuibuka mshindi mwaka jana. Hii inaashiria nini?
Hata waziri mwenyewe aliposema alama aliyopata mwanafunzi bora, aliweza kusema kwamba it's a drop. Itachangiwa kwamba tuseme ya kwamba awali wanafunzi walikuwa wanapita sana mitihani mpaka hata wengine wetu tulikuwa tunajiuliza evolution bado inaendelea au ni nini? Kwa sababu unapata kwamba last year kulikuwa na mwanafunzi na alama 449. Mtu yeyote atajiuliza mbona kutoka 449 mpaka 436.
Naam.
Mikakati iliyowekwa na waziri kuonyesha kwamba udanganyifu haupo. Huenda wanafunzi walikuwa wanapata alama ambazo hazikuwa zao, na amesema kwamba the same ita translate mpaka KCSE.
Naam.
Tumekuwa na alama nyingi sana za A. Ambapo wakati wetu ingekuwa ya kwamba unatembea the whole village hakuna hata A hata moja.
Naam, asante sana Mwalimu Otoa Sifuna ambaye ni mwalimu kutoka shule ya Mwenje High ambaye amekuwa akitupatia hisia zake kuhusiana na matokeo ya hii leo ambayo yameweza kutangazwa na Waziri Daktari Fred Matiang'i. Mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu. Usiondoke.